Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: ukame wasababisha wanakijiji kula dungusi kakati nchini Madagaskar. Leo katika mashinani tutakuwa Glasgow, Uskoch kumsikiliza Alok Sharma ambaye ni rais wa mkutano wa 26 wa mabadiliko ya tabia nchi. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 4 mwezi Novemba mwaka 2021. Karibu tuwe sote. Leo ni siku ya kimataifa ya kupinga uonevu shuleni na mtandaoni. Mwenyeji wako ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Wakati mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi ungali ukiendelea huko Glasgow, Scotch, ukame unazidi kushika kasi kusini mwa Madagaskar na watu wakiingia katika mwaka wa tano bila ya mvua, hali inayowalazimu wananchi kula dungusi kakati kwa kuwa ndio mmea pekee unaoota kwenye maeneo yao. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Lea Mushi.
Mito, ardhi kame, vumbi na watu wakisaka maji kwenye eneo kavu. Ni taswira kutoka angani kupitia video ya shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP ya kijiji cha Marofanonyi kilichoko kusini mwa Madagaskar. Ardhini, timu ya WFP inalakiwa na upepo mkali ukipeperusha mchanga na mmea ulioshamiri zaidi ni dungusi kakati.
Toa ty hany ay.
"Hivi ndivyo tunavyokula," anasema Messi Celestinia ambaye amekutwa akikusanya majani ya mmea wa dungusi kakati ambayo bado hata hayajatoa matunda. Licha ya mjukuu wake aliyekuwa na miezi 8 kufariki kutokana na kula mbegu nyingi za tunda hili, Mercy anasema bado hawezi kuacha kula. Anasema watu wote hapa kijijini tunakula haya majani kwa sababu ni miaka 5 imepita tangu mvua inyeshe.
Naho vahoaky maro atiagna eo le itoa ty hany. Satria dimy tao tsisy ranonorana. Misy zolo mpagnomby aby ty le faliagny tsisy na varantrano.
Wale waliokuwa na mifugo sasa hawana tena, sababu wameuza ng'ombe zote.
Ia ty baiboay.
Angalia mazao yetu, hakuna majani yaliyokuwa hata moja.
Le tena tsisy raha managny mitiry nanaky ray hoe zay.
Unapopita kwenye barabara unaweza kuona ni kavu, kuna upepo wa mchanga tu.
Nareo mandalo hoe zay mitanakesa fa he.
Ziara ya WFP katika kijiji hiki imekuja na faraja, ambapo watoto wanapimwa kiwango cha utapiamlo huku wazazi nao wakipata msaada wa mahindi, mafuta, chumvi na vyakula vingine vyenye virutubishi kwa ajili ya kina mama na watoto walioathirika na ukame. Naibu mkurugenzi mkazi wa WFP nchini Madagaskar, Arduino Mangoni, anasema aliyoyaona yanahuzunisha.
Because of the This is a new phenomenon that has manifested itself in the last couple of years.
Kwa sababu ya ukame, kwa sababu ya dhoruba za mchanga. Hili ni jambo jipya ambalo limejidhihirisha katika miaka michache iliyopita.
Prices are skyrocketing because of the very poor agricultural production and people do not have enough food to eat.
Bei ya vyakula imepanda kwa sababu ya uzalishaji duni wa kilimo na watu hawana chakula cha kutosha. Sina pesa za kupata chakula na viwango vya utapiamlo vimeongezeka. Watu hawa hawajachangia mabadiliko ya tabia nchi, lakini wao ndio wanalipa bei ya juu zaidi.
They do not have enough money to have access to the probably the highest price.
Marcy anahitimisha kwa kuwaeleza viongozi walioko kwenye mkutano wa COP26 huko Glasgow kuwa
Zao e, hatae managny ty ainy, olombelo managny ty ainy, le managny ty lio aby io hatae io, aiza heka mitovy amany.
anasema, unajua, msitu una uhai wake, binadamu ana uhai wake, msitu una damu yake, na sisi wanadamu pia. Nina huzuni kwa sababu mvua hainyeshi tena na Madagaskar ni mwathirika wake.
Le manahaky milatsaky ny ranonorana satria simba ty tany Madagasikara.
Nina huzuni kwa sababu mvua hainyeshi, hakuna hata umande, lakini upepo mkali tu unavuma.
Malahelo amizay fa tsy latsaky ranonorana satria ny fahihatae tsy manjono ndray andro fa mitioky fofo avao.
Kwa hiyo nina moyo wa huzuni, inanivunja moyo.
Tukisalia na COP 26, siku chache kabla ya kuanza kwa mkutano huo wa 26 wa nchi wanachama wa mabadiliko ya tabia nchi ambao hivi sasa unaendelea Glasgow, Scotch, mshauri maalumu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR kuhusu hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi Andrew Harper ametembelea Mauritania kujionea jinsi wakimbizi wanavyopambana na janga la tabia nchi. Taarifa ya John Kibego inaeleza zaidi.
On n'a pas vu une année comme 2020.
Hatujawahi kuona mwaka kama 2021.
Ça, c'est l'année la plus
Huu ni mwaka wenye mioto mingi ya nyika, amesema Ahmedu El Bakari, rais wa kikosi cha zimamoto kinachoundwa na wakimbizi.
This is not a war that can be anticipated
Andrew Harper, mshauri maalum wa masuala ya hatua dhidi ya tabia nchi kwa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, amejionea hali hiyo inayosemwa na amesema hii sio vita ambayo tunaweza kuwa na makubaliano ya amani nayo, na ameongeza akisema Mauritania sio tu mwenyeji wa maelfu ya wakimbizi, lakini ni moja ya nchi ambazo zinaathiriwa zaidi na mabadiliko ya tabia nchi.
Mauritania is not impacted.
Yahya Koronio Kona, yeye ni mkimbizi kutoka Mali, anasema mito inapungua kina cha maji, idadi ya samaki inakuwa ndogo, inasababisha matatizo.
Jihadisi ɗe jooɗi neɗɗo wawa dabbade to leddi bon fof problème.
Bwana Harper ameendelea kueleza hali ilivyo mbaya akisema, kuzunguka mito hii kuna mifugo na hii mifugo inagombea vyanzo hivi vya maji.
Surrounding these lakes, you've also got herders. And these herders are also vying for this water sources.
Na kwa hivyo moja ya changamoto kubwa sasa ni tuna ushindani kwenye rasilimali hizo zinazopungua.
And so now one of the biggest challenges is we've got a competition for diminishing resources.
Na maji pengine ni dalili zaidi ya changamoto za mabadiliko ya tabia nchi.
And water is probably the most symptomatic of the challenges of climate change.
Na kwa hivyo tunatakiwa kufikiria kinachofuata.
And so we also have to now anticipate what happens next.
Avec le soleil, ces pâturages finissent par devenir une paille sèche.
Wakimbizi wanasema wakati jua kali inapowaka, nyasi zinakauka na kushika moto.
Il n'y a pas d'espace entre les
Na hapo kikosi chao cha kuzima moto kinaingilia, kwani hawana namna nyingine.
Et nous, on intervient. On intervient, c'est parce qu'on n'a pas de choix.
Despite all the challenges, despite what people are doing in the West to destroy the world, the people who are suffering the
Pamoja na changamoto zote, amesema Bwana Harper, pamoja na kile watu wanachofanya katika nchi za magharibi kuharibu mazingira, watu wanateseka zaidi wanajaribu kufanya uamuzi sahihi ili kuyalinda mazingira na kutoa karibu mwongozo ambao ni kama tunaweza kufanya, kwa nini wengine duniani wasiweze?
world.
Unaendelea kutazama habari za Umoja wa Mataifa na hapo baadaye ni mashinani ambapo tutakuwa mjini Glasgow, Scotch kumsikiliza Alok Sharma, rais wa mkutano wa 26 wa mabadiliko ya tabia nchi akizungumzia ahadi za fedha kutoka nchi tajiri. Tafadhali baki nami.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
You are going to take over the most impossible job on earth. But I wish you all luck and all the best. Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na vile vile katika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na kipindi chetu cha redio. Mimi ni Arnold Kanda, tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Hii leo ikiwa ni miaka 7 tangu kuanza kwa kampeni ya miaka 10 ya kutokomeza kitendo cha watu kutokuwa na utaifa ifikapo mwaka 2024, kampeni inayoendeshwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi duniani UNHCR, tunabisha hodi nchini Tanzania kumulika furaha ya mkimbizi mmoja kutoka Burundi ambaye hatimaye watoto wake watatu na mjukuu wamepata cheti cha kuzaliwa baada ya kuzaliwa ukimbizini Tanzania na kukosa haki ya utaifa. Taarifa hii iliyoandaliwa na Magdalena Kasubi wa UNHCR Tanzania inasomwa studio na Assumpta Massoi.
Nyakati za asubuhi katika kambi ya wakimbizi ya Mtendeli mkoani Kigoma nchini Tanzania, ni Ukuli huyu mkimbizi kutoka Burundi akijiandaa na watoto wake na mjukuu wake kuelekea kituo cha kupata usajili wa vyeti vya kuzaliwa. Operesheni hii inayofanyika pia katika kambi nyingine za Nyarugusu na Nduta mkoani Kigoma inaendeshwa na serikali ya Tanzania kupitia wakala wa usajili, ufilisi na udhamini nchini humo RITA kwa ushirikiano na UNHCR na Baraza la Norway la kuhudumia wakimbizi. Wazazi akiwemo Niukuli wanafika kituoni kusajili watoto wao ili wasikose utaifa. Kwa kukosa utaifa, mtoto anashindwa kufurahia haki zake za kibinadamu kama vile kuwa na utambulisho wa taifa na elimu. Leo ni siku muhimu zaidi kwa Niukuli kwa sababu machafuko ya kisiasa nchini mwake Burundi mwaka 2015 yalimfungasha virago. Watoto wake watatu na mjukuu wamezaliwa Tanzania na hawakuwahi kupatiwa vyeti vya kuzaliwa. Niukuli anahofu kuwa iwapo hawatosajiliwa basi watashindwa kutambuliwa kuwa raia wa Burundi na hivyo kukosa utaifa. Joto ni kali kambini hapa Mtendeli, lakini Niukuli amefuata taratibu zote kutoka ofisi moja hadi nyingine na kisha akapata cheti cha kuzaliwa kwa watoto wake na mjukuu wake.
Sabini nimefurahi kwa sababu watoto wangu wote wamepata vyeti, kwa sababu watano wako nyumbani walishapewa vyeti na hao wengine watatu walikuwa bado hawajapata vyeti. Pia na mjukuu wangu huyu hapa amepata cheti chake. Kwa hiyo nimefurahi sana.
Akizungumzia operesheni hii ambayo sasa imekamilika Mtendeli na kuhamia kambi ya Nyarugusu, afisa usajili wa UNHCR Deogratius Manyanda anasema.
This exercise is important
Zoezi hili ni muhimu kwa sababu linawezesha mtoto kupata huduma kama vile afya na elimu, na pia linatoa hakikisho kwa mtoto kufurahia baadaye haki zake za binadamu.
future enjoyment of human rights.
Mwaka 2014 UNHCR ilianzisha kampeni ya miaka 10 ya kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2024 hakuna mtu asiye na utaifa duniani, na mwaka huu ni mwaka wa 7 tangu kuanza kwa kampeni hiyo.
Na sasa ni mashinani, pembeni ya ukumbi wa mikutano mjini Glasgow, Scotch, rais wa mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi, amezungumza na wanahabari na kuwaeleza mwenendo wa utoaji fedha za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
It is regrettable that we are highly unlikely to have met the $100 billion target 2020.
Inasikitisha, kuna uwezekano mkubwa kwamba hatujafikia lengo la kukusanya dola bilioni 100 kwa mwaka 2020.
But on the basis of information submitted by donors, the OECD analysis shows that developed countries will make significant progress towards the $100 billion goal in 2022, and I believe it also provides confidence that we will meet it in 2023.
Lakini kwa kuangalia taarifa zilizowasilishwa na wafadhili, uchambuzi uliofanywa na OECD unaonyesha kuwa nchi zilizoendelea zitafanya juhudi kubwa kufikia lengo la dola bilioni 100 mwakani mwaka 2022. Na ninaamini pia inatoa imani ya kwamba tutafikia lengo mwaka wa 2023.
And over the 5-year period from 2021 to 2025, we will likely be above $500 billion in aggregate.
Na katika kipindi cha miaka 5 kuanzia mwaka 2021 hadi 25 tunaweza kufikia zaidi ya dola bilioni 500 kwa ujumla.
$500 billion in aggregate.
Shukran Rais wa COP26 Alok Sharma kwa ujumbe huo. Nami kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena kesho kwa habari nyingine, lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN, hali kadhalika katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.